Dr. Slaa anagombania urais. Nikasema huu Rais Kikwete atapeleka nchi pabaya. Nikaonesha DVD. Nikasema na ushahidi ya kampeni zinafanyika misikitini zile Dr. Slaa. Bunge likasimama lote. Wataka kuninyongo. Tunakupa siku 7 ulete ushahidi. Wabunge wakachama. Nikamwambia siku 7 nyingi. Nipende dakika 7 niende ghetto nilete ushahidi hapa. Peoples Speaker Werema ni Werema nafikiri, akaniandikia memo, akaniambia usiongee chochote, kuna utaratibu tunafanya. Mwenyekiti Mbowe wakati huo akiwa kiongozi bungeni akanifuata akaniambia, Mheshimiwa Spika Makinda ameomba umuoneshe Lukuvi hicho ulicho nacho, waone kama kina athari ya kulipasua taifa, maana umejiamini sana. Nikamwambia mwambie Lukuvi tukutane ofisini kwake huko. Tukakutana, nikafungua kompyuta, nikaanza cha kwanza, ya pili, ile kampeni ya kura maslahi, naikumbuka. Cha tatu, kwa ajili ya utaifa, hii acha. Nikaacha. Maana yake nini? Kuna mambo tunajua ya kwamba ya nchi. Sasa watu wa Arusha, mbele sio parahisi sana, lakini tunapamudu. Tunapamudu. Zitakuja taarifa za kusemesha wakati mwingine. Msivunjike moyo. Mlipofika ni karibu kabisa na mafanikio. Hamshindani tena na CCM. Tena. Tena. Hapa kuna mbunge hapa, nyama choma huyu ni mbunge huyu. Kuna mbunge hapa. Mtoto huyu vipi? Mbona ashikiki? Ashughuliki mtoto malizia. Kuna mbunge hapa? Hakuna mbunge hapa. Yaani hapa iwekwe kura hapa. Mlema na yule. Mimi ndo zangu Canada huko napigia kura kwa Twitter. Ndio anze anishinde mimi. Yule. Yule nyama choma yule. Na nyie watu kama sio maboya nyie. Subirini nyie kama sio maduanzi nyie. Hivi mnaendaje kwenye hizo game za kishamba shamba nyie? Arachuga mmekuwaje? Mnaitwa kwenye nyama choma, nyama choma, nyama choma. Mmekuwaje arifu? Hivi mimi nilikuwa mbunge wenu kwa nini? Haki ya Mungu nitafutie jimbo pwani huko. Haiwezekani bana mimi nyie. Mambo gani hayo? Mnapelekwa kiduanzi tu. Arusha kesho kutakuwa na tamasha la kuchoma nyama. Na nyie mlivyokuwa maduanzi mnaenda. Mnaenda kula matambiko yale. Ndio maana zilikuwa mpati hela. Wewe hujawahi kujiuliza kusudi la mtu la kuchomea nyama mji mzima ni nini? Hivi hujawahi kujiuliza wewe? Na maagano ya ushirikina wewe inafanywa kwenye nyama na damu. Hamjui, mnaenda tu pale. Halafu ati mnatoa na maoni, nyama ilikuwa tamu sana, nyama ilikuwa tamu. Unajua nyama tamu wewe? Huu boya kuanzia leo mwisho huu. Au mimi yaani mnakuwaje? Boni amekuja hapa akasema zamani ulikuwa ukisikia Arusha na ameiona Arusha. Kweli sikufichi. Siku hiyo mkutano leo utakuwa mkubwa. Na nyinyi waandishi wa habari njooni mpige picha watu. Pandeni hapa mpige picha watu. Panda hapa, panda, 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 panda. Piga huku. Na wewe panda, na wewe panda. Mumpelekee nyama choma. Na nyinyi mmekuwa kwenye nyama choma nyinyi. Panda mchukue watu. Panda. Anzia huku. Wewe vipi mbona mkuda? Zunguka kote hivi kama pia tu. Wewe godi vipi? Hey, people! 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 Sasa nasikia mnasema mafuta, sio? Nataka niwaambie kitu kimoja. Sikiliza kwa makini sana. People. Tulia hapo. Wapiganaji naomba utulivu hapo tafadhali sana. Wewe kama ndangu tulia tafadhali.
Pause.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.